Ingekuwa ni mwendo kasi basi ningemshauri dereva aseme kwamba kituo kinachofuata ni Msimbazi Center. Yes, ni Chama na Msimbazi, tetesi ambazo zilikuwa zikiongeleka kwa muda mrefu sana juu ya Chama kuhamia tena kwenye klabu yake ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku watu wakianza kufananisha picha ambazo zilikuwa zikitrendi mitandaoni na kusema Chama yuko Zanzibar, Chama yuko Dar es Salaam, wakilinganisha kofia, wakilinganisha t-shirt, wakilinganisha viatu ambavyo amevivaa, which is kwa upande wa mashabiki wa Msimbazi wengine walibaki njia panda. Chama amerudi, Chama hajarudi, mbona haonekani? Wengine wakasema huenda Chama aliungana na klabu yake ya Simba huko Zanzibar ambapo ameweka kambi yao kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi. Sasa siku ya leo video hii hapa tayari inaonyesha ni wazi Simba wameweza kumpokea Chama akiwa anatokea Zambia, mwamba wa Lusaka. Kuna nini tena bwana? Yes, ni kwenye uwanja wa Julius Nyerere ambapo siku ya leo amepokelewa Chama, na hii ikiwa inaonyesha ni wazi kabisa hata watu ambao walimpokea ni watu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, huku akifanyiwa mahojiano juu ya safari yake kutoka Zambia mpaka kufika Dar es Salaam, ni jinsi gani anajisikia na vitu kama hivyo. Ingawa mpaka sasa hivi hatujaona statement yoyote official kutoka mahali popote pale kwa wanasimba juu ya kumtangaza rasmi kabisa huyu mwamba wa Lusaka Chama kuweza kurudi kabisa kwenye kikosi cha Simba. Lakini kitu ambacho kinasemekana ni kwamba tayari masuala yote ya kimkataba yameweza kumalizika na timu yake ya huko ambapo alikuwepo Zambia, na sasa hivi Chama ni mchezaji huru, na kama ni mchezaji huru Simba wamefanikiwa kutoa saini yake. Kwa hiyo ni muda wowote sasa tuendelee kusubiri ni lini anatangazwa. Lakini video hii hapa inaonyesha wazi siku ya leo akiwa amepokelewa pale kwenye uwanja wa International kabisa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa Merado, hebu drop your comment wewe kama shabiki wa Simba umeipokeaje hili la Chama kurudi kwenye klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi? Mimi naitwa Merado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini itakuwa vyema kama utatufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo tu, TZ Trends Media.